Yetu ya mkoani katika barabara kutoka bandarini kuelekea Jondeni, vijana wawili, mmoja alikuwa anatoka bandarini anaelekea Jondeni na mwingine anatoka Jondeni anaelekea bandarini, mmoja akiwa anaendesha Vespa na mwingine pikipiki, wakiwa kwenye mwendo kasi, waligongana uso kwa uso wakaanguka, na kwa kweli kwa bahati mbaya wote walipata majeraha makubwa ambayo yalisababisha vifo vyao. Kwa mujibu wa uchunguzi wa awali inaonyesha kwamba chanzo ni mwendo kasi na kukosa umakini kwa madereva wale. Inaonekana wote kila mmoja alikuwa anawahi huko alikokuwa anakwenda na walishindwa kuzingatia. Na kama unavyoona majeraha waliyopata wote wawili wamepata majeraha vichwani. Inaonekana kofia walizokuwa wamevaa hazikuwa imara. Kwa hiyo tatizo kubwa ilikuwa ni hilo, kuwa makini wakati wa kabla hujaondoka na pikipiki yako, lakini pia uendeshaji. Aliyekuwa anaendesha pikipiki ilikuwa ni pikipiki aina ya TVS yenye namba za usajili Z 859 KV. Huyu anaitwa Mohamed Ngwali, ana miaka 20, ni Mshirazi mkazi wa Jondeni. Huyu aliumia kichwani na mikono yote miwili ilivunjika. Mwingine aliyekuwa anaendesha Vespa ilikuwa ni Vespa namba Z 475 AT. Huyu anaitwa Salumu Masud Mbaruk, ana miaka 35 na yeye pia ni Mshirazi, yeye ni mkazi wa Chake Chake, alikuwa anatoka bandarini kuelekea Makondeni. Kwa hiyo hao ndio waliokuwa wanaendesha na vyombo vyao ndio hivyo. Vyombo vyao vimeharibika, vimetunzwa kituo cha polisi mkoani pale. Wao wamekabidhiwa kwa ndugu, mazishi yameshafanyika. Wito wangu ni kwamba kwanza, kwa kipindi hiki kwa maeneo yetu haya Pemba ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo unapokuwa na chombo cha moto, liwe gari iwe pikipiki, lazima uwe na umakini mkubwa. Lakini pia tuko katika kipindi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mida ya jioni watu wengi wanakuwa na harakati nyingi, hasa wale ambao wanakuwa kwenye kazi zao wanataka kuwahi manyumbani kwao kwa ajili ya futari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba mtu kama ana jambo ambalo anataka kulifanya kwa kutumia chombo cha moto, kwa kweli ahakikishe kwamba ajue kwamba ni kipindi cha mvua, kwa hiyo kuna utelezi barabarani, lakini pia achukue tahadhari kwamba ni aendeshe mwendo ambao ni mdogo. Unaweza kukimbilia kuwahi nyumbani kwa ajili ya kuandaa futari au kuiwahi, bahati mbaya ikatokea ukapoteza maisha. Kwa hiyo ni vyema mpangilio wa muda uwe mzuri. Ndio wito wangu kwamba tuzidi kuhakikisha kwamba tunafuata kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na uzoefu unatuonyesha kwamba vipindi vya mvua hivi ajali zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ni busara kubwa kuhakikisha kwamba katika vipindi hivi, kipindi hiki ambacho tuna mvua nyingi, lakini pia kipindi hiki ambacho tuna mhemko wa ufunga, tuko katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe na utulivu na usikivu. Unaweza pia ukaleta majeraha kwa watu wengine ambao nao wana shughuli zao.